Amerudishwa anafaa aende. Hao ni kama governor amekuwa impeached tena rudi. Huwezi rudisha mtu mwenye amefail government. So hao watu next wakienda kwa nini? Wakienda parliament, MPs wa reject hao watu wote waende nyumbani. We need new faces. Kama Ruto unataka kusurvive, leta new faces hapo.
Gen Z, Gen Z.
Yeah, Gen Z.
Weka Gen Z wote.
Sasa Gen Z, wewe umekuwa head boy. Unaenda kupewa ministry, utasaidia nini hayo watu?
Defense.
Sometimes tukue realistic.
Technology, technology.
No, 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 no.
Revolution.
Kila kitu inaendanga polepole. Mtoto anakizaliwa lazima akae, atambae nini nini, aenda kuwe nini.
Atamba.
Revolution.
Huwezi toka tu head boy, wewe umekuwa head boy. Unakuja kuwa TCS wa defense.
Utaua wote.
Revolution. Revolution, revolution.
Sometimes tukue serious.
Revolution.
Unajua kila kitu inaendanga na kitu bwana. Si mwanze mtuambie watu wenye wamekuwa experience lazima ikue. Anywhere you go, ukienda ku apply kazi, ni lazima kuandikia experience hapo hivi.
Experience inatoka wapi?
Sasa experience ulikuwa head boy wa kusaliti watu. Wewe umechaguliwa head boy shuleni. Wewe ni kuripoti kwa walimu. Fulani sijui amefanya nini, fulani amefanya nini. Unapewa.
Serikali atapea nini?
That's why alitolewa.
Experience inatoka wapi?
That's why tunataka atolewe. Kuna watu serious people wenye wanaweza chukua hizo vitu. Kama tunataka hawa Gen Z wapewe hii ministry, wapewe hii agenda, hii ministry agenda.
Hizi mavyeo zote.
Wapewe yes.
Agriculture.
Speaker,
Agriculture is a serious thing. Huwezi weka hawa watu. Hata sports is a serious thing.
technology,
Sports. Hii IT ya nani, hii ya Owalo hii.
Owalo.
speaker, speaker.
Hiyo wampee vitu kama agency wawili wametosha hapa hivyo. Hizo vitu mbili. Lakini serious things, mnataka kuweka hawa watoto hapo hivyo? Bwana, kweni serious. Kenya ni country yenye inataka kuwa ni country sio watoto.
Tutaongea Tuesday. Tuesday maandamano.
Hakuna bwana.
Tuesday, Tuesday maandamano.
Wewe anasema watoto wanatengeneza nchi. Yeye amekatalia kama babake ndiye anatengeneza nyumbani. Wewe uko hapa, babako anatengeneza boma. Alafu unaambia hapa watoto wanatengeneza nchi. Wewe uko tu hapo unaishi kwa rental hapa hivi. Nenda utengeneze hiyo boma tuone kama wewe unaweza. Msituambie vitu zenye hamwezi hapa.
Kenya itakalika kama haijaweka ma Gen Z.
Tunaheshimu kazi yenye mmefanya. Tunaheshimu kazi yenye mmefanya bwana. Na kila kitu inakuwa na generation yake. Usione huyu Raila, hata Raila alikuwa kijana. Kuna vitu zenye alifanya hiyo time. Yes.
Na bado kijana.
Hakusema anataka kuwa president. Kuna watu walikuwa wanasukuma hapo mbele wa kuwa president. So Gen Z mmefanya kazi mzuri.
Asante.
Wewe ni Gen Z. Wewe ni Gen Z. So watu wanasema tufungue bunge. Sasa si tufungue. Hii bado niko na hii mic.
Nampatia Gen Z nafasi ya kuongea.
Yes. Ah, mtaongea. Hii ni nafasi ni yenu.
Niko na burning issue kwa Ruto kama 500.
Toeni hizi vitu mmebeba kwa mkono. Huyu Mluya namjua.
Yaani Tuesday ni maandamano, hatuwezi wekewa Tuesday.
Huyu Mluya anadanganya ati nyumba ya Raila inachomeka. Bwana, tutakupiga, hatutaki hizo mchezo.
Si lazima niongee. Kama Gen Z.
Ehe.
Bro.
Ati nyumba ya Raila inachomeka.
Bro. Nilikuwa namaanisha.
Wapi ni brother yako bwana? Mimi si brother yako.
Sawa. Adui. Adui. Adui, soma literature. Soma literature. Nini nilikuwa namaanisha? Soma literature. Ama hukusoma. Ama ni school dropout.
Wewe mtu nani? Huyu msichana anakuambia nini?
Chichi amewekwa kwa achana huyo ameweka wapi?
Wewe ni malaya kabisa.
Uko on, uko on.
Masi. Greetings.
Basi uko on.
Poa.
Si umalizie hiyo story.
Sema mwambie hiyo kitu yote hatakubali. Unatoa mtu kama Chirchir mtu kwa stima amebia wa Kenya.
Na unamrudisha.
Unarudisha aje?
Alafu ndo wale alafu cheki, alafu ndo wale alafu speaker.
Sawa, kila mtu akae kando bwana.
Speaker. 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 Speaker.
Basi fungua hapa hivi.
Speaker. Speaker, ndo wale speaker, ndo wale vile alitolewa wanajeshi walikuwa wanasherehekea hapa juu. Alafu amewarudishia wanajeshi.
Kila mtu arudi, tutachagua tu.
Waende huko. Hao watu waende bwana. Hao watu wakaende huko.
Wacha wataenda against, sasa ndio maana anarudi.
Eh.
Kwani wakienda against yeye watafanya nini?
Anapima hewa Gen Z wanasema nini?
Anaogopa. Sasa amepima sasa hewa, anapima wa Kenya nini anawapima tena bado.
Wewe tunataka wewe uko hapo kwa media.
Iti ndio nade?
Ah, bwana, nitakupea tu
Idwa nang'o?
Raila wenu ndio anataka kuingilia hapo sasa ndio mnini.
namba. Rudi tu pale nitakupea namba.
Ok ibed koni. Ang'o miyo ka nidwaro?
Kwani yule jamaa wako wapi?
Wewe bwana, yule jamaa alileta do.
Mgani yule?
Kijana eh?
Mgani?
Dong' en gi stand.
Wala watu ni wala ni matiktokers. Si nikwambia wale matiktokers hawezi kuja hapa tena.
Hajaleta do.
Wale ni matiktoker. Moi ona hapa tena.
Wewe ongea bwana.
Bwana,
Ah, wewe ndio ukuje huku bwana, acha mchezo.
Songa hapa bana.
Nakupiga.
Asi hapo sana hivyo.
Piga.
Wanabunge na
Ndio huyo nani ashakuja. Sasa wacha kufanya.
Songa ama tukufukuze.
Paka huyu jamaa bwana.
Unajua hatuna simu.
Infinix.
Nadhani mimi
Infinix gani?
Hot 10.
Wewe si uongee?
Ah, usiongee bwana, wacha wapange bunge. Sema hii media zikuwe vizuri nani? Speaker.
Bwana, soma soma omba.
Wewe huyo.
Wewe sawa. Sawa bwana, tunaomba bwana.
Video nyaka chop 8 kitua.
Sasa huyu mtu anapima aje?
Oya, siongee.
Anaona maandamano, watu wanakufa, alafu sasa anakuja
Wanakuja ombe.
Ruto kitu amefanya, amesacrifice wale jamaa. Wale jamaa hawezi pitisha kwa parliament, hawezi approve wale watu. Mbunge upige usalamiwe.
Kwani Ruto nani ako na nini? Nani ako na
Bwana, tunaomba wewe.
Ruto ndiye ana control bunge.
wakinini nini wakiapprove
Ruto ndo ana control.
Sahi hakuna sauti ya kucontrol bunge.
wakiapproviwa tena watachapwa tena.
Unaona kitu unasema kucontrol bunge, Gen Z walienda na hiyo kitu.
Ajenda ni nini?
Gen Z wali delete hiyo kitu kusema
Wewe wanaomba
Hata hiyo
control bunge.
bwana oya.
bunge inafaa.
Gen Z wali
Shut the fuck up.
Hao watu wanapiga story na unaomba.
Gen Z wali delete. Sahi hakuna who's control Kenya nini?
What do you want?
Uongo ukiangalia kando.
Unaona hii basi.
What are you doing?
Unaona sasa wewe MP uonekana una approve Duale usalamiwe.
Sawa.
Hakuna MP anaweza kubali. Usalamiwe.
Kwa serikali.
Na huyu anasema nini?
Eh,
Tulia bwana.
Toka hapo.
Tulia, tulia. Unaongea tu. So, huyu number one. Number one.
Leo watu waongee wengi, watu watatu imetosha.
Wewe.
Kanyo ber ko dong lweti ema donjo. Ah, dong in to lweti dong donjo.
Unasemaje? Wanakuja?
Lweti ema donjo, kaneni.
Sisi tuko idle bwana, tuna kazi. Unajua afadhali uko na kazi. Na kama uko na kazi unaniandika, nisikuwe idle.
Bwana, watu number one, number two, number three, number four, number five.
Ruto.
So tunaongelea
Hiyo hata nitaongea kweli. Hujaniweka hiyo top 5.
Ah, wewe.
wewe utaongea.
Wewe wachani kunisukuma ndawapiga ngumi ama
Angalia huyo mtoto alikuja hapa juzi anatuongelesha aje.
Gani?